Kambi, wale wanaishi kwa kambi ata make sure kuwa wamepata ID, na kama si hivyo, anasema eti Ruto anasema hivi, kama si hivyo kambi zitolewe Kenya zipelekwe Somalia.
Umesikia? Point.
Ikiwa mnasema refugee wapatiwe ID na kama si hivyo wafukuzwe waende Somali ama wapelekwe Sudani. Nataka kujua lengo lenu ni gani? Kama si kura mnataka 2027, ni kwa nini? Kama kweli ni kwa wema mnataka kutupatia ID, mbona mnaenda kwa kambi na kusema kuwa kama watu wa refugee wapatiwe ID wafukuzwe Kenya? Kwa nini?
Sawa Ria.
Yeah?
Ruto amesikia.
Kwa nini? Nikimalizia narudi tena kupeana ujumbe kwa sisi watu wa Isiolo, nikiongelea kuhusu Governor Saguye Guyo, Governor Guyo, tunakujua kazi yako, tunajua siasa zako, tunakuelewa kwa kila kitu ambacho unafanya chini ya maji. Tafadhali wacha kudanganya vijana ya Isiolo. Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo.
Acha uongo.
Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo. Nikienda Marsabit County, wewe governor, wacha corruption. Tafadhali tunakuomba, wewe ni Muislamu, kwa nini umeacha dini? Unaibia pesa yote, hatuoni maendeleo.
Yes, na
Saguye wewe Guyo, hatuoni maendeleo Isiolo. Alafu tukiongea mnatutafuta mtufunge. Kwa nini? Asante. Tafadhali nikimalizia, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu wanasiasa ambao mnatoka Northeastern, mjiangalie na muangalie mahali mlikosea, mrekebishe. Asante.